Sawa.
Tume.
Wewe kwa nini unanifanyia hivi?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, njoo, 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 sikia, kaka, ngoja kwanza, kaka.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tulia kwanza mjomba. Tulia kwanza mjomba.
Oa, sikia, njoo kwanza, njoo kwanza. Nini sasa? Ngoja, njoo, ngoja tuongee kwanza.
Kile shida iko wapi? Mimi na shida kwanza na yule pale.
Shida ni nini?
Mimi na shida na yule pale, tulia kwanza.
Shida ni nini? Shida ni nini? Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tulia kwanza, mimi na shida na yule pale mjomba.
Shida ni nini? Ngoja kwanza, sikia.
Tatizo liko wapi gani mjomba?
Kwani wewe ulisemaje kaka? Ngoja kwanza, wewe.
Tulia kwanza mjomba.
Oya, oya.
Mimi na shida naye kwanza huyo.
Oya, acha kuzingua wewe, usikie mwanangu. Acha kuzingua.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kumbe Facebook ndo mtandao wa wanawake.
Angalia huko vichambo, huyu anachambana na huyu, anachambana na huyu.
Inaonyesha umenyooka sana.
Mimi sina mambo mengi, nimekwambia sina mahusiano. Wewe uniamini mpaka sasa hivi.
Nakuamini. Sasa nachojiuliza ni unawezaje kukaa miaka yote una mahusiano jamani?
Kila kitu si tayari na maamuzi. Kwani mbona hata wewe mara ya kwanza umenikujia nilikukataa?
Kweli ulikataa kweli hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi nimejiona na utayari. Labda niseme nimekulipia hivyo tu.
Kabisa.
Niambia tuchelewe sana tunaondoka. Mpaka sasa hivi.
Basi mimi bana nimejiridhisha.
Usitake sio jamaa.
Kuwa na amani. Sije kwa mbona ananichunguza na mimi simu yangu iko charge ndani, kwa hiyo nitakupa uichunguze tu. Sawa.
Si umejiridhisha hamna chochote.
Nimejiridhisha hamna chochote. Mimi kusema kweli wewe mwenyewe unaona unavutia.
Tuwe basi tuondoke.
Sawa, hapa nadhani chakula ni mpaka tuagize. Sawa.
Tume.
Wewe kwa nini unanifanyia hivi? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja njoo, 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 sikia, kaka, ngoja kwanza, kaka.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tulia kwanza mjomba. Tulia kwanza mjomba.
Oa, sikia, njoo kwanza, njoo kwanza. Nini sasa? Ngoja, njoo, ngoja tuongee kwanza.
Kile shida iko wapi? Mimi na shida kwanza na yule pale.
Shida ni nini?
Mimi na shida na yule pale, tulia kwanza.
Shida ni nini? Shida ni nini? Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tulia kwanza, mimi na shida na yule pale mjomba.
Shida ni nini? Ngoja kwanza, sikia.
Tatizo liko wapi gani mjomba?
Kwani wewe ulisemaje kaka? Ngoja kwanza, wewe.
Tulia kwanza mjomba.
Oya, oya.
Mimi na shida naye kwanza huyo.
Oya, acha kuzingua wewe, usikie mwanangu. Acha kuzingua. Ngoja nikuelekeze.
Unajua mimi nampa vitu vingi yule mjomba.
Sawa, unampa vitu vingi.
Shida iko yule anishika kwa sababu gani sasa?
Lakini wewe ulikubali mwenyewe kaka.
Ha?
Eh? Wewe ulikubali mwenyewe.
So ukubali kwanza mimi niongelee kwanza.
Uongelee nini kaka?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Oa, sikia mwanangu, oa, unazingua unajua mwanangu.
Wewe njoo kwanza hapa wewe.
Sasa hapo mbona unatoka wapi?
Shida nini iko wapi sasa?
Wewe ulikubali mwenyewe.
Unajua mimi nimempa vitu vingapi wewe?
Sawa, lakini si ulikubali mwenyewe.
Tulia kwanza mjomba, acha kwanza hizo mjomba.
Sasa hizi shida, ngoja kwanza. Sikia. Wewe unataka sasa mfanye nini sasa?
Wewe.
Wewe unataka mfanye nini?
Nataka niongee naye yule bwana.
Sikia, achana na mambo. Wewe ulikubali mwenyewe kaka. Sasa hivi unaanza kumind, una mind nini?
Shida iko wapi kwani?
Si ulianza ulikubali mwenyewe sasa.
Nipishe kwanza mjomba. Nipishe kwanza, nipishe kwanza, nipishe kwanza.
Ulikubali mwenyewe. Oa kaka. Acha kuzingua, si ulikubali mwenyewe kaka, shida nini?
Wewe.
Wewe dada. Oa, sikia, oa, sikia.
Wewe.
Hayo hivyo mwanangu.
Wewe.
Wewe ulikubali mwenyewe tufanye challenge hii. Si ulikubali mwenyewe tufanye challenge.
Wewe.
Sasa yote yanatoka wapi?
Nini kwanza mjomba?
Ngoja kwanza, ngoja sikiliza, nisikilize.
Tulia kwanza mjomba. Tulia kwanza mjomba, tulia kwanza.
Oa kaka, unajua utafanya uharibifu wa vitu huko ndani afu watu wenyewe watashindwa kunielewa. Wenyewe watashindwa kunielewa. Sikia, weka hapo. Afu issue sio hiyo tu. Issue hata huko kwenye simu yake huko. Kuna mwanaume mwingine ambaye anachati naye sana kabisa. Nimeona kila kitu.
Sasa kwa nini umenifanyia hivyo? Kwa nini umeleta pale udhalilisha?
Mimi sijakudhalilisha.
Sasa hiki kitu gani?
Huyu tulikuwa naye kwenye challenge. Yeye tulikutana huko.
Kwa nini hujaniambia kama kuna mtu humu ndani?
Ningekwambiaje sasa kati ilikuwa challenge?
Na unamwambia kuna mtu mwingine tena na usiku. Kwa hiyo shika simu yangu ili kuikagua, si ndio?
Sikia dada, mimi hapa sina makosa, utanilaumu bure tu.
Makosa unaweza ndio umeniita hapa.
Oa sikia mwanangu, ngoja nisikilize basi.
Kwanza tulia, tulia kwanza.
Achana hayo mambo kaka, mbona kwa hivyo?
Wewe si ulikubali mwenyewe tufanye challenge kaka, mbona wewe unanigeuka kaka? Mbona si ulikubali mwenyewe kaka tufanye challenge? Wewe ulikubali.
Vipi shabiki yangu, mfuatiliaji lakini mtazamaji wa video zangu, mimi naitwa Ivan 17, the king of relationship contents. Kwanza kabisa ni kuombe radhi, video imeishia njiani, yawezekana unaona tukio lilikuwa halijaisha, lakini sio kwa matakwa yangu au sio kwa malengo yangu. Wakati challenge hiyo inaendelea, kulitokea purukushani, ugomvi na fujo ambazo zilianzishwa na huyo ndugu yetu Saidi, na fujo hizo zilikuwa zinamhusisha yeye na mpenzi wake, na mimi nilikuwa pale kama mtetezi kwa sababu yeye mwenyewe aliridhia tufanye challenge. Hivyo purukushani hapa na pale, kamera yetu ikadondoka hapo na ikawa imestuck. Kwa hiyo tulikuwa tuelewe kama imeharibika, imevunjika, imepata shida au nini. Kwa hiyo tulishindwa kuendelea kushuti tukio zima kutokana na hali halisi ambayo ilikuwepo. Mara baada ya hapo, yule dada alivua viatu vyake akakimbia kuelekea nje, wakati mimi namzuia Saidi. Mwisho wa siku akanizidi nguvu kama unavyoona hali yangu ya mkono, akatoka nje na wakakimbizana huko nje, lakini nashukuru Mungu, mwisho wa siku amani ilikuwepo. Lakini nilishindwa kuendelea kurekodi tukio kutokana na zile purukushani. Na hapa nilipo, yani nawajuza kwamba kamera yangu ambayo nilikuwa natumia kurekodi hapo imepasuka na haiwezi kufanya tena kazi. Hata hii video, yani hiyo video ambayo mnaangalia hapo niliipata kwa shida sana. Kwa hiyo mnisamee sana na mnuie radhi. Kikubwa naamini mmeona video tangu mwanzo tulipotoka kwa ndugu yetu Juma mpaka tulipoonana na kaka yake Saidi na mpaka eneo la mwisho kabisa la kumfanyia challenge yeye na mpenzi wake Amina. Mimi naitwa King Ivan 17. Kwa ushirikiano mkubwa na meneja wangu Selenge Icon, tulitamani tuhakikishe kwamba mnapata hili tukio mwanzo mpaka mwisho, lakini matukio mengine mmeshindwa kuyapata kutokana na hiyo shida ambayo nimewajulisha. Hivyo niwaombe msichukie wala msiumie mkaona kwamba nimewakatisha. Hili jambo lilikuwa nje ya uwezo wangu. Naomba muendelee kunisapoti, kunitia moyo na kunishika mkono. Natamani kuendelea kufanya content za mahusiano halisi zisizokuwa na janja janja yoyote kwa lengo la kuelimisha jamii. Najua watu wengi wana mentality kama ya kaka yake na Juma Saidi kwamba mimi nawachukua watu na wapanga wafanye challenge. Sijawahi hicho kitu kufanya na sitamani kufanya. Natamani kufanya vitu halisia ambavyo watu watajifunza kiuhalisia. Na sasa hivi natamani pia kuanzisha foundation yangu ambayo itawasaidia watu mbalimbali wenye matatizo ya kijamii, wanawake waliotelekezwa na waume wao, wajane, yatima, wanawake wanaonyanyaswa, wanaume wanaonyanyaswa, wanawake wanaopigwa, wanaume wanaopigwa. Foundation ya kuwasapoti kisheria, kijamii na kiuchumi. Mimi naitwa King Ivan 17, bado nipo Lindi, maana hii ni kusini tu mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Asanteni sana. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.